Sema kioo kipya, kuku mweusi na njiwa mweupe.
Ehe. Ehe. Kabisa. Ila huyu mgonjwa wenu atabaki hapa kwangu, nikimpa matibabu madogo madogo.
Atabaki hapa.
Atabaki hapa, ila nyie mnaweza mkaondoka.
Kwa hiyo matibabu yake yataanza tukishaleta vifaa au?
Kuanzia leo namwanzia na tiba ndogo ndogo.
Agnes,
Bema.
naomba uje. Vipi mke wangu, maana unatabika, unasumbuliwa na nini? Una homa?
Hapana, sina homa.
Sasa hiyo hali ni ya kawaida kweli?
Ndiyo. Naona hapa chini, naomba basi dumu.
Dumu.
Mume wangu.
Kuletea zawadi kama hiyo mbona nilikuwa naitegemea kila siku niipate. Mimi ninachoomba Mungu tu aniletee mtoto mwema, atujue sisi wazazi wake, aje atujali na maisha mengine yaendelee. Maana kikubwa ni furaha.
Wala usijali mume wangu. Na imani mtoto wako atafanana sana na wewe.
Eti nakifahamu mimi ata enjoy, si unaona nyusi hizi?
Ndiyo. Atakuwa beautiful. Kama wa kike atakuwa mzuri sana.
Ah, wa kike wapi bwana, mimi nataka wa kiume.
Lakini mkishaleta vifaa na afungua kazi rasmi.
Sawa mganga.
Sawa mganga.
Na mkienda msigeuki nyuma.
Tawile.
Tawile.
Usivae viatu mpaka ufike kwako.
Tawile.
Tawile.
Naombeni muondoke.
Na hii chapa tunaondoka nacho.
Ondoka nacho.
Tawile. Mweke hapo.
Mlazi hapo, ondoka nacho. Epona, hapa ndio kwa watu, aka Chembe. Oh my. Umepona.
Dada Shakila, unajua hapa kijijini kuna watu unaweza kufanya jambo wakakuchukia.
Abe kaka.
Yaani kuhusu huyu mtawala ananipa wakati mgumu sana. Yaani mtawala namdai pesa yangu 50,000 toka mwezi wa 11 namdai. Mpaka sasa hivi nikienda ananipiga tu kalenda kesho kesho. Yaani nashindwa hata nimfanyeje Anisi.
Yaani kaka kupata kwako hizo hela wewe sahau.
Ah, mimi kusahau siwezi. Kwa sababu ile ni jasho langu, nimemkopesha mbolea, mfuko wa mbolea. Eh? Nimemfanyia kitu si 50,000 tu. Alafu yaani mimi siwezi kusahau hiyo pesa yangu, yaani lazima. Naenda kwake pale mida ya asubuhi, anaanza kuniambia oh, sijui matatizo mtoto kafanyaje. Yaani mimi ni mtawala. Shinda kwa kweli kumwelewa.
Yaani wewe kaka hizo hela wewe sahau tu. Huwezi ukazipata tena. Kwa hiyo mzee kwa mzee mtawala huyo.
Ah, mimi atatoa. Yaani mimi kwa hela yangu atatoa, piga huo, yaani atatoa. Hapa namvutia kasi. Na nimemwambia kabisa, naondoka nikirudi nikute 50,000 yangu.
Sidhani kama atakupa hizo hela. Yaani wewe sahau sahau.
Sikiliza dada. Mimi najitambua nilivyo. Kukuhakikishia hilo, mimi naenda kwa mtawala. Muda huu nikirudi nakuja na 50,000. Maana ifike hatua sheria ifuate mkondo wake.
Moja tu.
Mtawala, mimi nafikiri wewe ubishi wako na ujeuri unakuponza ndugu yangu. Mimi pia unaniona hivi. Namjua Mungu na ninasali pia, lakini kuna wakati inabidi nitumie upande wa pili.
Bwana Viva, hebu nisikilize basi. Kinapenda unakosea. Kwa sababu gani? Sitaki nikueleweke.
Huna cha kuongea mtawala.
Wewe unataka mimi nifanye nini sasa?
Kumbuka nilichokuambia asubuhi. Usipojua kuloga, utajua kulogwa. Sasa kaa wewe na akili yako hivyo hivyo ili uendelee kulogwa kila siku. Huku mimi nikitaka 50,000 yangu pale pale.
Yaani Viva, tatizo halijaisha unaongeza lingine ndugu yangu. Hebu nishauri ni namna gani nifanye mwanangu apatikane. Mbona hivyo lakini?
Shemeji, nimeshaelekeza njia salama. Kwa mazingira ya maneno yalivyopotea, hajachukuliwa na mtu mnayemfahamu nyinyi, sawa? Kwamba eti labda kuna mtu kamchukua au katoka kaenda kutembea akapotea kule, angekwenda kwenda kwa majirani mngempata. Na imani mmeuliza kila mtu huko mlikopita.
Aswa, yani unachokizungumza ni kama ulikuwepo huku kote ulikotoka. Tulikuwa tunafanya hivyo.
Sasa mnafeli wapi? Mnafeli wapi?
Lakini
Sasa shemeji, tunaomba utupe yani ushauri tunafanyaje?
Mimi sasa napata ushauri gani unataka? Ushauri wangu naomba sasa, hii tatizo ni kubwa. Sawa? Kupotea kwa mtoto, hata mkienda kituo cha polisi muende kwa mwenyekiti, hana msaada wowote ule sana, atawazungusha tu, mwisho wa siku mtoto wenu ndio mume. Nendeni kwa mganga kama mnamtaka mtoto wenu.
Olia. Asante sana. Dada.
Karibu kaka. Nikapiga sasa, sinajua tena.
Shemeji wapi?
Shemeji ametoka mara moja.
Ndio.
Kaenda huko senta.
Ah. Habari za hapa lakini.
Salama, ngoja nikuletee kiti.
Ah, sawa.
Au kaa tu hapa.
Ah. Aise.
Karibu.
Asante sana dada.
Za huko.
Za huko ni nzuri lakini kiasi.
Kwa sababu gani?
Dada, na matatizo nyumbani kiukweli. Yaani mpaka hivi sijajua nafanya nini. Mwanangu amepotea toka jana.
We.
Tumemtafuta kwa majirani, tumezunguka mapolini, hatujamuona kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo dada yangu.
Sasa kaka, mpaka hapo ulipotoa huko miguu yako kuja mpaka hapa kwa mdogo wako. Yaani mpaka hapo unafikiria nini kichwani mwako?
Nilichokifikiria mimi cha kwanza ni kuja kwa wewe ndugu yangu, nikufikishie taarifa hizi ili ujue kilichotokea nyumbani kwangu.
Ni sawa kwa sababu mimi ni mdogo wako. Ila sisi nikachukua majukumu kukwambia bwana 1 2 3, inabidi nikae chini na mume wangu tuyaongee, naye anipe ushauri.
Haswa hicho ndo kimenileta hapa kingine cho. Kwa sababu gani? Utakapomwambia yule ni mwanaume mwenzangu, najua atakuwa na mawazo ya kunisaidia mimi. Dada, yani naomba uwe serious juu ya hili. Na shemeji akija mwambie. Tujue namna gani tunafanya mtoto wetu apatikane. Yeah.
Ngoja shemeji yako arudi, tukae chini tuyazungumze tunafanyaje. Lakini kwa ushauri nitamwambia aje uongee naye.
Basi sawa dada yangu. Mimi nategemea utafanya kama ulivyosema. Na pia mtakapomaliza mazungumzo yenu, mwambie basi anipigie.
Usijali kaka.
Sawa?
Maana simu yake pia iliharibika.
Oh.
Tafunga safari aje huko huko. Tutakuja naye wote huko tukae tuyaongee.
Basi sawa, mimi nikuache uendelee kupika.
Subiri tupige kaule.
Hapana, hapana. Kwa kweli kwa swala la kula, hilo sitoweza kabisa. Kabisa kabisa nakwambia kweli. Yaani simezi kikamezeka dadangu na uchungu wa mwanangu.
Najua kaka, kapitia magumu sana. Ila mimi na swali. Huyo mtoto alipoteje poteaje?
Dada, ukija nyumbani yote utayajua. Naomba nikuache.
Nikutoe kakaangu.
Wewe kwa sababu una kazi zako hapa. Wewe fanya bwana, shemeji asije kafika tena hapa kuta hujapika itakuwa kelele. Bwana we.
Hamna kaka, karibu.
Haya asante.
Ah, mke.
Hola,
Mnaambia Mahabuba.
karibu.
Asante sana, nimekaribia mke wangu.
Sawa mume wangu.
Asante sana. Ah, na ndo kwanza unaandaa eh?
Kwambia kaka ametoka sasa hivi hapa.
Ha?
Namaanisha shemeji yako.
Bwana alikuja hapa? Ehe, ana mpya gani tena?
Ni makubwa mume wangu.
Makubwa tena. Haya, hem nipe makubwa.
Kaja hapa. Yaani hana furaha wala amani.
Shemeji yangu hana furaha.
Ndio hana furaha.
Haya, kwa nini hana furaha mke wangu?
Yaani mume wangu ni mazito sana alotokea.
Mazito. Mazito gani tena hayo?
Mtoto wake Doli amepotea.
Doli amepotea.
Na katoka sasa hivi hapa.
Tea. Kwa mazingira gani?
Sifahamu. Mimi nimemwambia ngoja mume wangu arudi niongee naye, anipe ushauri. Baada ya hapo tutakuja huko tuyazungumze. Ndo akaniambia nikitaka kiundani nimfuate huko kwake.
Hebu tufanye twende.
Saizi.
Maana hili jambo ni kubwa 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 sana.
Mangu umechoka, tule kwanza.
Chakula hakina muhimu kama yule mtoto. Yule ni binadamu.
Basi